Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingineko. Kaa nasi ili katika kuona kwamba Uislamu hauko nyuma katika kila jambo, wasimamizi wa mambo ya kale kisiwani Pemba wameamua kuleta utalii wa Kiislamu ili kuona kwamba kumbukumbu za Kiislamu za watu waliopita bado zinaendelezwa katika kukuza dini hii tukufu ya Kiislamu katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba. Na hapa utashuhudia mashehe mbalimbali wa kisiwa cha Pemba wakienda kuzuru katika makaburi ya watu wa kale. Halikadhalika msahafu maarufu ambao upo hapa kisiwani Pemba unaitwa msahafu wa maajabu ambao uko maeneo ya Wingwi na historia yake ni kubwa. Katika ziara hiyo, baadhi ya mashehe wamekuwa na mambo mengi ya kusema ili kurithisha kizazi cha sasa yale ambayo yalienziwa na watu wa kale na yanapaswa kufuatwa. Afisa mdhamini Wizara ya Mipango Pemba, Hamis Isa, alipata neno la kuzungumza juu ya kuenzi kumbukumbu hizo kwa vizazi vilivyopo na vijavyo.
Endelevu. Na leo tumetembelea zile sehemu za kihistoria, ni sehemu za utalii, lakini tunataka twende tutembelee sasa fukwe, lakini tufike sasa tutembelee mahoteli ili jamii ione kumbe unaweza kutembelea mahoteli ya kitalii ukiwa na stara kamili, ukiwa na mwelekeo ule ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaka. Tunaweza kumbe kuishi kwenye fukwe huko nasi tukapata zile hali ya hewa za fukwe, tukaona yaliyomo kwenye fukwe huku tukiwa na mavazi kamili, tukiwa na heshima kamili, tukiwa tumebeba ule.
Awali Sheikh Burhani Hamis Juma, imamu wa msikiti wa Almasjid Furkan ulioko Machomane Fletini, alikuwa na haya ya kuzungumza.
Kwa hiyo sasa yote haya ni katika maeneo ya kujifunza, na katika kujifunza kwetu kutuongezee imani, lakini vile vile katika kutembea kwetu huko kubebe ujumbe kuweza kuwafikishia na wengine.
Kwa hiyo mimi nimesoma vizuri na wenzangu tumesoma vizuri na tumelipokea vizuri, tumelifurahia sana, na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala alijalie awawezeshe hao wawezeshaji wa mambo haya wanaoshughulikia izidi kuendelea hii ziara ya Kiislamu.
Katika kuona kwamba jambo hili linaendelezwa, afisa mdhamini Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Bi Zuhura Mgeni Othman ameelezea dhamira hasa ya wizara hiyo kuweka utalii wa Kiislamu.
Kuna maana nyingi sana, lakini leo nirudie kwamba kufanya ziara hii ni mwanzo wa ufunguzi wa Islamic Tourism kisiwani Pemba, na hii niseme itakuwa ni mwendelezo wetu katika kuhakikisha kwamba yale maadili, utamaduni wetu, silka na mwenendo wetu Wazanzibari basi tunaanza au tunauendeleza katika kuhamasisha utalii.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.